Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 31. Alafu Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi 19. Ujumbe wangu kwa dakika chache inaitwa urejesho wa mipango wa Mungu kwa familia. Urejesho wa mipango wa Mungu kwa familia. Baada ya hapa nitakupa utaratibu ya maombi. Nisome kwa haraka. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Soma mstari wa 26 mpaka 31. Soma haraka, soma haraka. Nzito nisetie kidogo. Mike.
Tasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Mpaka 31.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke angani
Ndiyo.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche.
Tazama nimewapa kila mche. Utaendelea. Mwanzo sura ya 3, nakimbia na muda. Soma mstari wa kwanza. Wanaoandika waandike mstari wa kwanza hadi 19. Wewe soma mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
aliowafanya Bwana Mungu. Akaambia mwanamke, basi hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Tumalizie hapa, utaendelea nyumbani. Nisikilize kwa dakika hizi chache, nataka niongee na wewe. Acha nikwambie, familia ni mume na mke, watoto ni baraka ya familia. Naongea na mtu mahali hapa? Watoto ni baraka ya familia. Sasa ndio maana Mungu akiwaweka pamoja, hata kama mmekaa miaka 10, kama kijana wetu ameshuhudia hapa miaka 5 hawana mtoto, hawezi kuachana kwa sababu na mtoto. Wao wawili tayari ni familia. Kuna mtu alielewa vizuri? Sasa Mungu alipoanzisha familia, alianzisha familia mume na mke, lakini kabla ya kuanzisha familia Mungu aliwawazia mema. Sema Mungu aliwawazia mema. Sema tena Mungu aliwawazia mema. Mungu akawaza au watu watakuja wale nini, akaandaa bustani. Sisi ndiyo tunaandaa familia, alafu hatujapanga chochote, alafu tunajikuta tu watoto wamekuja. Lakini Mungu anapanga kila kitu. Nisikilize kwa dakika hizi chache, nataka niongee kuhusu urejesho wa mipango wa Mungu kwenye familia yako. Na leo utatoka hapa, mipango ya Mungu itarejea kwenye familia yako. Mungu akaandaa bustani ya Edeni, akasema mwanadamu atakuja, sitaki alale njaa, sitaki akose kitu. Mungu akaandaa bustani namba moja, ili mwanadamu asipungukiwe chochote. Kitu namba mbili, Mungu akataka mwanadamu asitawaliwe bali atawale. Mungu akataka mwanadamu asitawaliwe bali atawale. Ujaja duniani kutawaliwa na uchawi, kutawaliwa na mizimu, kutawaliwa na uganga. Ulikuja utawale wewe. Leo utatoka na utawala wako kwa jina la Yesu. Mungu Kutuma duniani utawaliwe. Sema kuanzia leo. Maanisha tena, sema kuanzia leo. Mimi sio wa kutawaliwa. Mimi nitatawala. Mimi nitatawala. Biblia inasema Mungu akasema huyu mwanadamu akatawale, ya kwanza juu ya ndege ya angani, ya pili juu ya wanyama wanaotembea, ya tatu juu ya samaki baharini. Mungu akuongelea samaki kwa sababu hatuna haja kwenda kutawala samaki, kwa sababu hakuna siku samaki atakutawala wewe. Lakini Mungu alikuwa anaongea kuhusu nguvu tatu inayotawala dunia. Tuna nguvu ya kwanza ni nguvu ya anga, inaitwa wa ndege ya angani. Nguvu ya anga ndio inapambana na maombi yako, ndio inapambana na majibu yako. Unakuja kwa nabii anakutabiria, anakuambia Mungu ametenda, lakini ukitoka nje yale mambo hayajatimia. Nje juu kuna kuwa anga. Ndio maana Danieli aliomba akaachiliwa, majibu yakaachiliwa, lakini majibu yakazuiliwa na anga. Leo ukirudishiwa utawala wako, hakuna pepo ya anga atakutawala. Ninaongea mapepo ya anga wa Machoi, mapepo ya anga wa Segerea, mapepo ya anga ya nyumba unayoishi wewe, mapepo ya anga ya external, mapepo ya anga wa Ukonga, wa Gongo la Mboto. Ukirejeshea mamlaka wako, nasema watakutawala tena. Nasema watakutawala tena. Nasema watakutawala tena. Karabo shakatayaba. Ile mkono kulia juu sana kwa jina la Yesu. Kuanzia leo narejeshewa utawala wangu. Enyi wakuu wa anga, mtatawala wengine, lakini hamtanitawala mimi. Hamtanitawala mimi kwa jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa, Bwana Yesu alinichukua akaniketisha pamoja naye mahali pa juu. Kama kuna wakuu wa anga, mimi niko juu yao, siko chini yao, niko juu yao. Hawatanitawala, hawatanitawala kwa jina. Ya pili akasema wanyama wanaotembea. Hiyo ni nguvu ya pili, ni maroho tunaopambana nao duniani, mizimu, uchawi, uganga. Unataka kwenda unakuta vitu vinakwama, kuna nguvu au ni maroho tunakutana nao. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu akukuumba ili uchawi ikutawale, ili mizimu ikutawale. Mungu alikuumba wewe ili wewe ukatawale. Leo ninaongea na familia waliokuja hapa. Ukitoka mahali hapa, vazi ya kutawaliwa na iondoa, vazi ya kuonewa na iondoa. Utatawala wewe kwa jina la Yesu. Uchawi wa familia itakutawala, uchawi wa ukoo wenu haitakutawala, uchawi haitakutawala. Ukitoka ukatawale, mwanangu, ukatawale. Ninatangaza ukatawale, ninasema ukatawale, narudia ukatawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema alichukua vyote akaweka chini ya miguu yetu. Ninatangaza kuanzia leo uchawi uko juu ya leo. Utatembea juu ya nyoka, utatembea juu ya nge. Nyoka ni nguvu za uganga, nge ni nguvu za uganga, uchawi. Kuanzia leo hawatakutawala. Ukatawale uchawi, ukatawale uganga. Wakituma uchawi juu yako, iwarejee wenyewe, iwarejee wenyewe. Unaona, ukombozi umeanza, ukombozi umeanza, unaona, utawala umekuja, utawala umekuja, utawala umekuja. Eka baba, eka bebe, utawala umekuja, utawala umekuja. Uchawi utakutesa, uganga utakutesa. Hiyo ndio nguvu ya utawala, hiyo ndio nguvu ya utawala. Mapepo haitakutawala tena, mizimu haitakutawala tena. Ondoka, weka kwa jina Yesu, beba mizigo yako. Mungu alikuumba ili utawale. Hiyo ndio nguvu ya utawala. Kuanzia leo ukipita mahali, uchawi kukimbie, uganga ikukimbie, mizimu ikukimbie.
Kwa jina aliyekuroga namrejeshea kuroga kwake, namrejeshea uchawi wake, namrejeshea uganga wake kwa jina. Sema mara tatu, fire! Tena tatu.
Mama na nisamehe, nisamehe mama na ni mimi mama Ashi, ni mimi mama Ashi, nimekupa uchawi, nimejua ni wanataka kukuua. Unaringa, unaringa, unajiona.
Wanaomba msamaha. Hey, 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 hey. Na wengine watakuja kwako, watakuomba msamaha, watakuomba msamaha, watakuja mchana, watakuomba msamaha. Sema fire, fire. Sema popote walipo na watumia moto walichonifanyia, waje wapige magoti waniombe msamaha. Unataka nikupe neno la kinabii? Unataka nikupe tamko la kinabii? Wiki kabla ya Jumamosi, natuma watesi wako bila kujitambua, waje wakuombe msamaha, waseme walichokufanyia, watasema walichokufanyia. Pokea kwa neema. Watasema walichokufanyia, watakuja kwa jina la Yesu, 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 wanakuja kwa jina la Yesu. Aliyekuroga kwa mganga anakuja mwenyewe, aliyekutesa anakuja mwenyewe, aliyevunja ndoa yako anakuja mwenyewe, aliyesema hutaendelea anakuja mwenyewe. Watakuja wamepiga magoti, watakuomba msamaha. Sema yatosha. Maanisha tena kwa hasira, sema yatosha. Sema kwa uchungu, sema yatosha. Mateso niliyopitia, sema yatosha, sema yatosha, sema yatosha, sema yatosha. Kwa jina, kwa jina. Unaamini leo ni mwisho? Unaamini leo ni mwisho? Unaamini leo ni mwisho? Fire. Beba mizigo yako. Ulimfanyia nini?
Mimi nakwambiaga, nikamlaga, anaringa.
Ulienda kwa mganga ukamroga. Uko tumboni.
Niko hapa,
Tumboni. Ili iweje maisha yake?
nimuue.
Umuue. Anaringa.
Duniani.
Beba mizigo yako. Beba mizigo yako.
Nakufa.
Mko wangapi? Ufe kabisa. Ufe kabisa, achia maisha yake.
Ni mimi na mama Ali, mimi na mama Ali, mimi na mama Ali, ni mimi na mama Ali. Mama Ali aliniambia nenda kwa mganga,
Na watesi wako watubu leo. Watesi wako nao watubu leo.
nenda kwa mganga.
Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Haga, haga, haga. Go! Go! Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Huyu anafanikiwa. Huyu anaenda kufanikiwa. Familia inakombolewa leo. Familia inakombolewa leo. Familia inakombolewa leo. Sema fire!
Rudia tena, rudia tena katika maisha yake.
Go!
Narudi tena mimi kwake mama. Mama na nakuomba msamaha. Mama na nakuomba.
Aga sasa, go imekwisha. Aga, 1, 2, 3, go! Na aliyekutesa unataka tumuite leo hapa. Aliyekutesa wewe tumuite pia leo hapa. Unataka waje moja moja leo hapa. Leo tuko kwenye mahakama ya familia. Leo moja moja, ambia kwa nini ulifanya 1 2 3 na kesi closed. Kesi inakwisha leo. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema mateso mlioweka juu yangu na warudishia wenyewe. Sema na warudishia wenyewe.
Sema narudishia wenyewe. Sema mara tatu, fire. Tena, tena. Hey, hey, hey. Hey, hey. Wengine wamenuna kabisa. Na matangazo sasa hivi na ubiri bado ndio hivi. Wanaondoka hivi, wanaondoka. Beba mizigo yako, beba mizigo yako, beba mizigo yako, acha maisha yake, acha maisha yake. Hata huyu naona umevunja na ndoa yake. Beba mizigo yako, beba mizigo yako, beba kila kitu, beba kila kitu, beba kila kitu, beba kila kitu. Duniani uchawi, uganga, mizimu, kabla tuende kwenye bahari. Sasa beba kwanza mizigo yako, beba, beba, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. 1, 2, 3, wote sema fire! Sema tena fire! Tena! Leta hapo mbele, neema ya Mungu mweche tu pale mbele. Yesu anaenda kumfungua. Shakata yapa. Yeketerebo. Yakata. Ye Mungu akaambia wakatawale juu ya wanyama wanaotembea, wakatawale. Sema watawale. Sema watawale. Lakini ya mwisho akaambia watawale juu ya samaki. Unajua samaki wanatembea wapi? Baharini. Baharini ndio kuna mawe ya utajiri. Mungu akasema yale majini wanaotabiri, wanaotawala pesa, wanaotawala mali, unapambana. Ukiona watu wanaotafuta kalimasi au wanatafuta dhahabu, kuipata ni ngumu. Yesu, kila jini ya bahari anayetesa uchumi wako, anayetesa utajiri wako, mahali alipo akutane na moto, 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 akutane na moto. Pokea neema hiyo, akutane na moto anayetesa uchumi wako. Wewe sio maskini, wewe sio wa kutupwa, wewe sio wa kudharauliwa, wewe ni wa kuheshimiwa, wewe ni tajiri. Leo anakomboa magari yako, anakomboa nyumba zako, leo anakomboa pesa zako, hata pesa za kigeni. Leo anakomboa nyota yako, nakomboa elimu yako kwa jina, kwa jina. Pokea neema hiyo, pokea, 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 pokea power, power. Njoo tena, njoo tena, njoo tena, nishike mikono hivi. Rapakaya baba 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 baba. Pokea kwa jina la Yesu. Dada pale mwisho, elekeza mikono kwangu. Iko indalapa. Chochote kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa giza inarejeshwa sasa hivi, inarejeshwa sasa hivi. Naona kuna anga linafunguka, kuna anga inafunguka, kuna malaika watatu karibu na wewe wanakupa ulichopoteza, ulichopoteza. Unakuwa na ndoto nzuri, lakini ukiamuka haitimi yake kwenye maisha yako, lakini unakuwa na ndoto nzuri. Niko sahihi ninachokwambia, unaotaka vitu vizuri, lakini ukiamka kuna wakati unaota paka pesa, unahesabu pesa, lakini utaamuka utakosa hata pesa. Ninatabiri mema kwako, ninatabiri mema kwako. Kuna upako ya Bwana inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Leo kilichoibiwa, leo kilichonyang'anywa, leo kilichoteswa inarudishwa, inarudishwa, inarudishwa. Mali zako zinarudishwa, elimu yako inarudishwa, utajiri wako inarudishwa, mafanikio yako inarudishwa. Naona mafuta yanamwagika juu yake, kuna mafuta yanashuka juu yake, kuna mafuta yanashuka juu yake. Kamba inakatika, kamba inakatika. Wakati naomba, kuna vitu naona napokea kwenye mikono yake, atashindwa hata kusimama. Naona mwezi wa 6 na wa 7, naona mwezi wa 6 na wa 7 utakuwa mwezi wa ushuhuda mkubwa, mwezi wa ushuhuda mkubwa, mwezi wa ushuhuda mkubwa, mwezi wa ushuhuda mkubwa, mwezi wa ushuhuda. Ananiambia amelia sana, watu wanamwona kwa nje anapendeza, watu wanamwona kwa nje yuko vizuri, lakini naingia nyumbani kwake ninamwona analia, ninaona analia, nyumba yake haina amani, nyumba yake haina amani, nyumba yake kwako anashuka. Maana alipokaa pale chini, naona